Mungu hajali maisha ya ulokole wa mchana, maisha ya ulokole wa hadharani. Mungu anajali sana maisha yako ya sirini. Yale maisha yako ya sirini, private life and secret life, Mungu ndio anajali nayo sana. Mungu anashughulika sana nayo maisha ya sirini na anajali sana nayo maisha ya sirini. Ana uhakika ukifanikiwa kuwa mtakatifu sirini, maana yake wewe ni mtakatifu kweli kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hadharani akija, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana anapiga na magoti, mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mwenyekiti anajisia kweli, Bwana amenipa kondoo ambao wanajua sauti ya mchungaji wao. Haleluya. Kumbe kanaangalia pornography. Unakuta mkaka usiku wenzake wamesinzia, mko hosteli, mnaona shuka moja linakamwanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mko hosteli, vitanda vitanda vitanda, lakini ukipita sehemu unaona kuna mwanga. Ukiangalia kwenye ile chumba mwanga haujafunuliwa, huko ndani ya shuka kanaangalia pornography. Unaiua roho yako. Kuna wengine masturbation. Mimi si niko na vijana hapa, kwa nini siwaambie hii injili? Au mnakasirika? Haleluya. Wewe yuko na masturbation. Mwanaume, a man, a future father, yuko na masturbation, amekomaa, anatoa na jicho. Bwana asifiwe. Yaani ametumbua jicho, amekomaa kweli. Kuna siku utakuwa baba, utaenda kwa huyo mama, na wakati tangu ujana wako mama wako alikuwa ni mkono wako. Mwambie kama una mwanaume pembeni yako, mwambie I feel sorry for you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi naamini kuna mtu Mungu anamponya hapa. Nasema mimi naamini kuna mtu Mungu hapa anamponya. Wewe ni mwanaume, don't misuse those palms. Hallelujah. Daktari hana aibu. Nimekwambia ni wakati nakuja hapa Mungu, nikamuuliza Mungu nikafundishe nini, Mungu akaniambia hivi, nimekutuma ukawe muhunzi. Kwa mimi hapa nitachonga chonga vile vyuma chakavu, nitatengeneza nondo zenye nguvu kusimamisha magorofa. Hallelujah, hallelujah. Never ever misuse those sperms in the mighty name of Jesus. I'm insisting you now. Wewe kila mdada ni mzuri. Kila mdada ameumbika. Kila mmoja, your problem haujui unachotaka. Nyie wadada, ngoja niwaambie. Hawa kaka shida yao hawajui wanacho. Ndio maana wewe alikwambia hivyo. Na yule wa Baktu alimwambia hivyo. Na yule wa BTCA alimwambia hivyo. Na yule anayesoma Human Resource mwaka wa kwanza alimwambia hivyo. Na wa kijijini kwao alimwambia hivyo. Wakati yuko form 4 alimwambiaga mmoja wao. Alipokuwa form 2 alipoanza kuchangamka changamka, kuna kamoja alikambiaga hivyo. Alipoenda form 5 kuna mdada alimwambiaga hivyo. Alipokuwa 5, alipokuwa tuisheni kuna mwingine alimwambiaga. Kwa hiyo wewe ni kama namba 16 hivi. Ni kama namba 17 hivi. Haleluya. Na wewe mkaka nisikilize.
Wewe huoni shida? Wote uliowaambia wote wakakubali. Wakati wewe unaanza kuona lamba lamba lips. Shame upon you. Viingereza vinakuwa vingi. Unachanganya na American English. Yo, what's up nigga, you know what? Tangu uje CBE ulishaambia 7 na wote 7 walikubali. Uone kama kuna shida? Yesu atusaidie sana.